Thejinnaz Platform. Karibuni kwenye Business Battle. Battle.
Yesterday, you said tomorrow. So just do it! Make your dreams come true! Just do it!
Lakini unamuonaje kijana mwendelezo wake kwa baadhi ya washikaji ambao wanaanza kumdandia dandia kwa hapa town?
Sasa hawa washikaji ambao kidogo wanasogea karibu, wengi wengi wanakuwa ndio kwenye positive way, njia chanya, lakini pia vile vile kuna wengine lazima kunakuwa kuna mashaka, wanakuwa kama wanatumia kama daraja la kupanda.
Ya, mimi mwenyewe naona kitu kama hicho, kwa sababu unapoona kwamba watu wanakupapatikia, amini wewe ndio mchongo, usifikirie kila issue ni msaada.
Yeah. Hiyo yani wote wanakuwa mchongo. Ndio maana kwa utulivu wa hali ya kawaida, wakati mwingine lazima mtu kuwa makini, kwa sababu unaweza kudandia kama hivyo ukafikiri ndio wakati wako uko unafanya project multiple multiple, yani zinafuatana zinakuwa nyingi na nini, kazi nyingi. Sawa, sio mbaya, kwa sababu lazima ufanye kazi, ndio lengo, ila kuna vitu vingine lazima kuchuja na kukaa chini. Ndio maana nataka kutoa mfano mzuri wa Darasa alipopata mafanikio makubwa kutokana na ile project zake zile moja mbili tatu zile, hakuwa na wenge kwamba sasa kila show nifanye kila nini, na sio kwamba kwa hitajika. Alikaa chini akaona sasa inabidi niende kwenye staili hii. Tofauti na hapo, unaweza kukuta umenufaisha watu wengi au unakuta umetumia nguvu nyingi, miaka miwili mbele, mwaka mmoja mbele, unaona bwana, nilikuwa sistahili kuliko hichi kiwango, au sistahili kufanya hivi na hivi. Hiyo ndio inakuja mbaya, inaumiza hiyo. Unajikuta umetumia nguvu nyingi hapo, ubidi usiwepo kwenye hiyo level, yani ubidi uwe kwenye level fulani.
Ya, kwa sababu yani ninavyoangalia mara sijui mara kina Chino, mara kina nani. Of course wanaweza wakawa wana nia nzuri, lakini angetakiwa kwanza apushi ngoma yake ambayo imemfikisha hapa.
Kweli.
Yani asiachie akachanganya mashabiki.
Na mastaa hivi kwa nini wote, yani wote ukiangalia, ndio maana watu tunasemanga hata kama mtu hana nia hiyo, tunasema huyo kweli anadandia, anatumia mtu kama daraja. Kwa sababu kwa nini wewe, kwa nini umkimbizie collab? Kwa nini usimshauri afanye ngoma zake zingine ngapi ngapi hapo support, lakini sio kwa kufanya naye collab, si support aendelee kuwa mjini na nini, fan base iongezeke na vitu gani? Kwa nini mpaka kufanya naye collab?
Yani nakwambia yani ni hatari sana. Yani game nilikuwa naangalia hata jinsi media ambavyo zinampa interview. Yani kuna kitu ambacho huwa napendaga kuwashauri wasanii wadogo. Yani sasa hivi media zinaangalia wewe una kitu gani.
Kitu gani ya?
Yani hauwezi tu ukapewa nafasi kwenye media kama hauna kitu ambacho kinazungumzika.
Hauna kitu. Huwezi. Na media zenyewe sio fanya biashara. Yaani utafanya kila kitu utasema na support, lakini ile ni biashara.
Ya, kwa sababu huyu dogo anafuatiliwa kulingana na lifestyle yake ile ya kijijini kule, sijui nini.
Yeah.
Kwa hiyo ana vitu vingi vya kuzungumza, ana vitu vingi vya watu kumfuatilia. Kwa hiyo ukiangalia jinsi anavyopata interview, watu wanaweza wakasema kwamba labda na mimi naweza nikatamani kufanya hivi. Lakini kiukweli natamanigi siku zote niwaambie watu ambao wako chini watafute kitu ambacho kinaweza kikazungumzika, wanaweza wakapata nafasi kwenye media.
Kweli.
Lakini kama uzungumziki, amini kwamba pesa itakuwa mbele na wataku
Hivyo. Yeah. Na hiyo ndio pointi ya msingi. Angalau ukitafuta kitu kinachozungumzika kama hivyo utakuzungumzia kwa nini, au wewe uwe biashara. Sasa inabidi ugeuze hizo content zako ziende pia na kibiashara, sio iishie tu hivyo hivyo, alafu mwisho wa siku baadaye unaanza kutoa, yaani kwenye hitimisho unaanza kutoa maoni kwamba hayakufikisha sehemu fulani, kama watu wanavyoona picha ya pembeni huko, watu waweze kukuelewa. Kwa hiyo wakati mwingine bwana, lazima uishi. Kwa hata mafanikio kidogo tunapata kama hivi, lazima reflect na kitu tunachokifanya.
Ya kabisa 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 yani.
Tofauti na hapo utajikuta kama nilikuwa nasindikiza wenzangu au ilikuwa hivi au hii muziki nilifanya. Yaani hicho kitu unajua kujutia, ushatumia nguvu nyingi na muda ushakuacha. Ndio hiyo unaanza kusema walinitumia wakanitupa, kama Big G.
Na kiuhalisia yani ukimwangalia kama Nyago, Nyago ujio ni mzuri. Yani ujio ni mzuri sana. Yani ukiangalia upepo na message aliyoitoa mule, yani vinaendana. Yani ulimi wake umenena kile kitu ambacho anakiishi. Lakini
Hiyo ni nzuri. Sema tu kitu ambacho naona ni extra au ambacho hakitompa stress ni ile kuishi kwenye uhalisia. Unaona?
Okay.
Hiyo ndio itomuondoa kwenye ile. Unajua kama unavyofahamu, watu wengi pia mjini wakati mwingine wanakuwa na njaa na nini, mambo mengi, njaa mafanikio na nini. Hiyo njaa mafanikio kila mtu anayo. Sasa unaitreat vipi?
Yani kweli.
Ndio maana yeye anakuta hata kibaki kwenye uhalisia wake kwa maisha na nini, sawa ataendelea kwa uplift kwenda juu, kwenda juu, kwenda juu, lakini kuna yale maisha kawaida anajua mimi lazima nipambane nifike hivi na hivi, lakini maisha yangu halisia ni haya hapa.
Kwa hiyo kidogo inamtengenezea ile nani ya kutokuwa na pressure ya kupata maendeleo makubwa ndani ya huo muda. Hiyo pressure inakuwa haipo kwa sababu amepata process. Ndio leo mtu anapata hela za leo, nimepata hiyo hela, hajazifanyia kazi, hajaingia kwenye, hajapitia hizo process, wapi anaweza kazimaintain vizuri, anaweza hata akazipoteza zote.
Yani pesa ina tabia hiyo. Yani kama akili yako haijajiandaa kushika pesa nyingi, wewe kama utajiri wako ni 100,000, ukipewa hata milioni 10 leo, ukifika kwenye 100,000 ndio akili yako inarudi.
Sure.
Kuna pesa ina tabia ya hivyo. Kwa
Hivyo ndio maana kwa yeah.
hiyo kijana bana, kijana amepokelewa vizuri na media. Yaani sasa hivi anazunguka kwenye media na nyie ndio wadau ambao mlianza kumuona. Yaani mimi nimeanza kumsikia yani kwako. Umeona bana? Kwa hiyo lakini japo hawajui nyie, lakini una mchango mkubwa pia, kwa sababu bana boy siku akija kupekua pekua message zake lazima atakuta ujumbe wako.
Anaweza kaona yeah. Na sisi hii mitandao tumeishi nayo muda mrefu, tunajua hata njia za kuapproach, ya kufanya marketing, kuapproach mtu.
Yaani kweli.
Unaweza kukuta mtu kafanya kitu fulani, akamtagi mtu fulani, hapo kaandika caption fulani, kitu fulani. Wale ni binadamu kama sisi, sio kwamba eti muda wote wapitii comment au wapitii vitu fulani.
Yaani
Hata kama wenyewe wapitii, kuna watu ambao wa karibu yao hiyo vitu wanasikia, hiyo vitu wanaona. Kwa hiyo lolote linaweza katokea. Issue ni kutumia platform ambazo tunazitumia vizuri basi.
Yaani kweli kutumia mitandao vizuri ni jambo la msingi.
Kwa sababu yeah.
Lakini unamuonaje dogo kwamba BT anaweza akaishusha East Africa au inakuwaje?
Kwa vita ambayo ameichagua na kiwanja ambacho amechagua kwamba kuchezea, mimi naona anafanya, sioni kama atakuwa anafanya kwa pressure, kwa sababu hata ukizungumzia au ukimfuatilia interview zake mbalimbali, anajaribu kusema kwamba mimi nadili na hii Bembe to the World, yani kwamba amejimegea kipande chake kwamba sihitaji kuwa kwenye competition na Bongo Flava au na tufanye, mimi upande wangu ni huu hapa na nakomaa huko, ndio nitafanya aina zote za muziki, lakini kipande changu ni hichi hapa.
Okay.
Kwa hiyo hiyo kwanza ni kujishushia pressure, aidha kufanya vitu vikubwa au ya competition na vitu kadhaa.
Amechagua ameamua kuchagua vita yake, yani kwamba mimi bana napigania hapa, kwamba yani kama adui akiingia kuna upande wake hapo sawa, lakini mimi siangalii huku wala huku, lakini mimi naangalia hapa.
Sasa na hicho ni kitu kizuri kwa sababu focus yake yote itakuwa anafanya yeye afanye kitu kizuri, anawaza yote, hawazi tu competition. Kwa hiyo competition automatic itakuwa inakuja, umeona? Kwa hiyo wengine utaona kama wana compete au wengine wana compete na yeye, lakini yeye anadili. Kwa hiyo hiyo kidogo inakuwa inapunguza pressure.
Ya kweli.
Ya kwa wengi wanasemaga oh, ukiwa na mshindani unapata morali ya kupanda juu. Mimi wakati mwingine wakati siamini hivyo vitu, ndio maana wakati mwingine hata kwenye masuala ya shule nilikuwa naamini mimi bwana nipate perform ya hali ya juu, lakini sio kwamba nishindane na mtu fulani au nitoke sio wa kwanza. Mimi shida yangu ni nipate performance kubwa.
Yes, ambayo wewe inakufaa na unaona inakutosha kune mafanikio yako ya kabisa.
Mimi ndio inanifaa au nayo stahili performance kubwa ndio nia yangu, lakini sio kwamba nia yangu kwa nini huyu hapa nishinde, kwa nini compete na huyu? Hayo maisha ya competition siwezi kanani, kwa sababu mimi sio Mungu.
Na ushindani na kujilinganisha na baadhi ya watu au baadhi ya vitu ndio kitu ambacho kinaongeza sana nani misongo ya mawazo na mavitu mengine mengi ya ajabu.
Sana sana sana. Sasa zinazo zinakuja zile sababu zile kwamba au mtu sio ananifanyia vitu fulani au mara sio hivi, maana nimeona anataka kunishusha, au anataka kushusha wewe kwa nani bwana?
Mtu anakuwa anajistukia, wewe umefika muda wako wa kushuka, utashuka.
Asante kwa kuendelea kuwa mdau wetu mkubwa. Tunakuomba bonyeza alama ya kengele na usiache kusubscribe. Asante sana.